Tulipe kodi, tulipe ushuru mbalimbali, tulipe tozo. Huo ndio ulikuwa msisitizo wa hotuba yangu, kwamba kwa kufanya hivyo tunaisaidia serikali yetu katika kujitegemea zaidi, na sisi kama nchi kujitegemea zaidi. Na nikaeleza kwa nini sisi wabunge tulipitisha jambo hili la tozo. Na nikamalizia kwa kusema endapo wenzetu mnatuona kama wabunge tulifanya jambo baya kupitisha jambo hili, basi mtatuhukumu huko mbele. Wabunge, sikumaanisha taasisi nyingine yoyote wala nini. Nilikuwa naelezea jinsi ambavyo tulifanya jambo hili kwa nia njema, na mtu uliyefanya kwa nia njema lakini wenzako wasikuelewe, basi wanaweza kachukua panga la kufanya vinginevyo. Miaka ya 80 kuliwahi kutokea, ninyi wote mlikuwa wengine hamjazaliwa, kuliwahi kutokea bunge la wakati huo lilipitishaga sheria ya kukusanya ushuru kwa kila kichwa cha mfugo, ng'ombe hasa. Ilipitishwa sheria ya namna hiyo ya kukusanya ushuru kwa ng'ombe. Wafugaji walikasirika sana. Ule mwaka uliofuata wa uchaguzi, wabunge karibu wote wa maeneo ya wafugaji hawakurudi bungeni kwa sababu wafugaji walikasirika sana kutokana na uamuzi huo. Miaka kama 7, 8, 10 iliyopita palikuwa na ubishi hapa bungeni kuhusu kitu kinaitwa Apex. Apex ilikuwa inahusu wakulima wa tumbaku. Walikuwa na umoja na ushirika, lakini walikuwa na chombo kinaitwa Apex. Chombo kile tukakifuta bungeni baada ya pendekezo la Wizara ya Kilimo kuja. Kufuatia maamuzi hayo, wabunge wengi wa kutoka maeneo ya tumbaku hawakurudi bungeni, wakiwemo akina Vita Kawawa, akina Saidi Nkumba. Waliopona walikuwa wawili tu, Kakoso na Kigwangalla. Wengine wote walifagiliwa. Hivyo vitu huwa vipo kwamba mnaweza mkapitisha jambo labda mseme linahusu wakulima wa pamba. Wakulima wa pamba wakikasirika, maanake wanawafagia wabunge wao wa kutoka maeneo ya pamba. Kwa usiyekuwa na macho ya kutazama unaweza usielewe kwamba kumbe maamuzi fulani fulani bungeni huwa yana athari moja au nyingine. Uzuri wa nchi yetu, wanaondolewa wa CCM au wabunge na wanaoletwa wa CCM au wabunge. Kwa hiyo CCM kama chama kinaendelea, lakini panakuwa na badiliko la viongozi wa hapa na pale, na baada ya muda baadhi ya wale wale walioondolewa hurudi tena, huwa wanarudi. Akina Vita Kawawa si amerudi? Na wengine ni hivyo hivyo inavyokuwa. Kwa hiyo hatukuwa na mazungumzo yoyote mabaya ya kuhusu chochote. Na kwa kuwa sasa katika mazungumzo haya ambayo yalienda tofauti kutokana na klipu hiyo, na nikiri siku hizi mitandao ina nguvu, ina nguvu sana, inaweza ikatengeneza ajenda, inaweza ikapeleka ajenda ambako wala haikuwa, na mjadala ukawa ni wa moto sana. Kufuatia hilo likajitokeza jambo la kama vile spika anapinga mkopo wa serikali wa trilioni 1.3. Hilo binafsi limeniuma.
Kwa hiyo binafsi yangu, popote pale ambapo nilihisiwa kama labda kwa namna moja au nyingine nimetoa neno la kumvunja moyo rais wetu na akavunjika moyo, nitumie fursa hii kupitia kwenu kumuomba radhi sana Mheshimiwa Rais na kwa Watanzania wote katika hali kama hiyo. Haiwezi kutokea, haitatokea na si rahisi jambo kama hilo kutokea. Mheshimiwa Rais ndo kiongozi wetu mkuu, tumuheshimu. Peke yake hataweza, tumsaidie, kwa sababu kwa pamoja tunaweza kwenda mbali zaidi. Mtawasikia wabunge, nasema hawajaja, mtawasikia wabunge wako na rais, na sisi wote tunatekeleza sera za Chama cha Mapinduzi na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hatugombani hata siku moja, lakini wapo watu ambao wangependa kupita katikati na kutusambaratisha. Watu hao washindwe na walegee. Kwa hiyo nilitaka nifafanue hilo kwa kutaka ieleweke leo na ieleweke siku zote. Kwamba nchi nzima inafurahia kwa jinsi ya mkopo huu ulivyokwenda na uwazi wake, na tunatoa wito hata mikopo inayokuja huko mbele iende kwa taratibu za namna hiyo. Itakuwa ni jambo la faida kubwa sana.